Alo mama yoyo.
Abe.
Dala naenda na lindo laka naonana na baadaye.
Haya poa.
Haya na.
Haya.
Haya. Haya na.
Ulikopo wapi?
Sasa ndo tuulize wewe.
Utulie nini? Uona nichelewesha muda wote, mimi nataka niondoke nyumbani, mimi unaniachia mizigo yako.
Mbusi nipokee.
Tulia we. Unaona kuungalisha mtu barabarani na unalala.
Ah, nisamee basi ndugu wangu, nipe hizo nguo.
Nakupa nguo zako lakini ndio unikalishe kama pambo.
Basi nisamee, nipe basi hizo nguo.
Nakupa nguo zako sasa sijui utaenda kulaanikia wapi.
Ehe, tulieni hivyo hivyo. Kwa nyinyi mnaacha kusoma. Najma, nguo zako za shule ziko wapi?
Kwanza kaka nikuulize. Hiyo ndo salamu.
Kwa hiyo mimi nikusalimie wewe. Ah, shikamoo.
Marahaba.
Za kazi.
Nzuri.
Kwa hiyo unaona la, sawa. Naongea na mdogo wangu kwa sababu wewe unahusu. Nguo zako ziko wapi?
Kaka zipo kwenye begi, nilikuwa nilienda kuoga.
Ulienda kuoga wapi? Kwa hiyo ina maana huku kuna bafu, una bafu, ndio maana yake.
Nilienda kuoga.
Kwa hiyo mdogo wangu mimi najitahidi, napambana, natoa jasho langu na kununulia uniform, eh? Wewe mwenyewe kila unachokitaka mdogo wangu mimi nakupa, eh? Lakini hakuna unachokisoma, unaenda kusoma makalio, mapenzi, yani sikuelewi mdogo wangu yani. Kiukweli unanipa shida mimi. Mdogo wangu unanipa shida. Hebu zunguka. Naomba uzunguke Najma. Mama yangu, mama yangu. Na ndio maana hicho ndo kinachokuponza. Mdogo wangu, kinachokuponza ni makalio tu. Sio kitu kingine. Kinachokuponza wewe ni makalio jamani. Sasa kwa nini unavimba hivi nyuma jamani? Wadogo zetu mtaharibika ndo kama hivyo sasa. Unavimbaje hivyo sasa? Eh? Na huu mchezo una muda gani nao?
Ah, mna kaka sasa.
Naomba mpe begi lake tuondoke nyumbani.
Begi lake yeye ana nguo zake tu, hana begi huyo.
Ah, hana begi. Kwa hiyo ulikuwa mnambebea sasa. Bebeni wote mabegi tuondoke. Twende nyumbani. Yaani na wewe umevimba hivyo? Yaani afike kwa mdogo wangu karibu, mdogo wangu kavimba kweli. Yaani mimi ingekuwa sio mdogo wangu yule. Ni mwenyewe.